Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Nchi ya Taiwan imesema kwamba China imetuma ndege za kivita 27 katika eneo lake la ulinzi wa anga na 22 kati ya ndege hizo za kivita zimevuka mstari wa kati unaotenganisha kisiwa hicho kinachojiendesha na China, huku kukiwa na mvutano unaoongezeka katika eneo hilo. Nayo China imeeleza hasira yake juu ya ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi nchini Taiwan. Ziara ya afisa wa ngazi ya juu wa Marekani katika kisiwa hicho kwa miaka 25, ambapo China imetangaza mfululizo wa mazoezi ya kijeshi ambayo itafanya karibu na Taiwan. Nayo Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilimuita balozi wa Marekani mjini Beijing na kusitisha uagizaji wa bidhaa nyingi za kilimo kutoka Taiwan. China ambayo inaichukulia Taiwan kama eneo la Uchina, lakini Taiwan inakataa madai hayo ya China na kuapa kujitetea kutokana na madai hayo ya China. Katika ongezeko la hivi karibuni la mvutano katika kisiwa cha Taiwan, Taiwan ilisema kuwa imetuma ndege na kusambaza mifumo ya makombora kufuatilia shughuli za kijeshi la China katika eneo lake la ulinzi wa anga. Katika miaka ya hivi karibuni, Taiwan imekuwa ikilalamika kuhusu safari za mara kwa mara za jeshi la anga la China karibu na kisiwa hicho, hasa katika sehemu ya kusini magharibi mwa eneo la ulinzi wa anga la Taiwan. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan ilisema ujumbe wa hivi punde zaidi wa China ni pamoja na ndege 16 za kivita aina ya Sukhoi 30 na aina nyingine 11. Nacho chanzo kinachofahamu mipango ya usalama ya Taiwan kililiambia shirika la habari la Reuters kwamba ndege 22 za kivita za China ambazo zilivuka mstari wa kati ziliruka ndani ya eneo lililo rasmi linalomilikiwa na upande wa Taiwan hapo jana, ambapo kikawaida ndege kutoka pande zote mbili hazitakiwi kuvuka mstari wa kati. Taiwan ilisema mapema Jumatano kwamba baadhi ya mazoezi ya kijeshi yaliyopangwa ya China yatafanyika ndani ya eneo la ulinzi wa anga na baharini la maili 12 ya Taiwan, hatua ambayo haijawahi kufanywa, ambayo afisa mkuu wa jeshi la Taiwan aliieleza kama kiwango cha kizuizi cha majini na anga cha Taiwan. Pelosi alisema mwishoni mwa ziara yake nchini Taiwan kwamba China haiwezi kuzuia viongozi wa dunia kuzuru kisiwa hicho. Alinukuliwa akisema kwamba inasikitisha kwamba Taiwan ilizuiwa kushiriki katika mikutano ya kimataifa ambayo hivi karibuni zaidi ilikuwa Shirika la Afya Ulimwenguni kutokana na pingamizi la chama cha kikomunisti cha China, Pelosi alisema katika taarifa yake alipokuwa akizuru Taiwan. Wakati wao wa China wanaweza kuzuia Taiwan kutuma viongozi wake kwenye vikao vya kimataifa, hawawezi kuzuia viongozi wa dunia au mtu yoyote kusafiri hadi Taiwan kuonyesha heshima kwa demokrasia yake inayoendelea, kuangazia mafanikio yake mengi na kuthibitisha tena dhamira yetu ya kuendelea ushirikiano, aliongeza spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi. Katika maoni ya kimataifa, mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la nchi saba kuu walieleza wasiwasi wao juu ya vitendo vya vitisho vya China kuhusu mlango wa bahari ya Taiwan. Katika taarifa rasmi, wameonya kwamba hatua za China zinahatarisha ongezeko la mzozo usio wa lazima na kuitaka Beijing kutotafuta kubadilisha hali iliyopo kwa nguvu katika eneo hilo. Nancy Pelosi aliondoka Taiwan mapema hapo jana Jumatano baada ya ziara ambayo China iliiona kama ya uchochezi. Katika ziara hiyo, Nancy Pelosi alisema wajumbe wa Marekani walikuja kusema bila shaka kwamba hawataacha ahadi yao kwa Taiwan na kwamba wanajivunia urafiki wa kudumu baina ya Taiwan pamoja na Marekani. Naye rais wa Taiwan Tsai Ing-wen alisisitiza Jumatano kwamba nchi yake haitarudi nyuma kutokana na vitisho kutoka kwa nchi ya China. Wakati wa mkutano huo na Tsai huko Taipei, Pelosi alisema alikuja katika eneo hilo kwa amani, akisisitiza wakati huo huo kwamba Marekani haitaacha ahadi zake kwa kisiwa hicho cha kidemokrasia ambacho kinaishi chini ya tishio la mara kwa mara la uvamizi kutoka katika nchi ya China. Tangu mwaka 1979, Marekani imekubali kutambua sera ya China moja.
Hii ina maana kwamba Marekani inatambua msimamo wa China na kwamba kuna serikali moja tu ya China. Chini ya sera hii, Marekani ina uhusiano rasmi na China, si Taiwan. Lakini Marekani bado inakiunga mkono kisiwa hicho na imeahidi kukisaidia kujilinda ikiwa ni pamoja na kuipatia silaha. Sera ya China moja ni msingi mkuu wa uhusiano kati ya China na Marekani. Chama tawala cha kikomunisti nchini China kinatishia kutumia nguvu ikiwa Taiwan itajitangazia uhuru wake rasmi.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.